Na gavana wa Nairobi Johnson Sakaja kwa ushirikiano na Wizara ya Elimu amezindua rasmi mpango wa lishe shuleni katika shule ya msingi Dogo. Akizungumza katika ziara yake ya uzinduzi wa mradi huo katika shule ya msingi ya Wangu, Gavana Sakaja amethibitisha kuwa mpango huu umeanza rasmi katika shule licha ya vurugu kutoka kwa kundi la vijana eneo hilo.
Gavana wa Nairobi Johnson Sakaja amezindua rasmi mpango wa lishe shuleni Dishi na County katika shule ya msingi ya Babadogo eneo bunge la Ruaraka na kufanya ziara katika shule ya msingi ya Wangu eneo la Dandora Phase 2. Akithibitisha idadi ya shule zilizoanza kupokea chakula rasmi hii leo, Sakaja alisema kuwa katika awamu ya kwanza watoto 88,041 wamepata mlo wao wa kwanza.
So we started rolling out the program with 88,000 today, another 100,000 in 2 weeks until we get to the ultimate number. And we suspect highly that enrollment is going to go up because where we've piloted in the Dagoretti South, it went up 150%.
Sakaja alirai kuwa kwa kila shilingi 5 mzazi analipa serikali ya kaunti ya Nairobi na wafadhili wanalipa shilingi 45 ili kupunguza mzigo wa gharama kwa wazazi wasiojiweza.
Furaha sana ya kwamba leo tumezindua Dishi na County na tumeanza na watoto katika shule ya 46. Wiki 2 zijazo wengine wote watawekwa na by first term shule zote zitakuwa ziko kwa program. Kwa zile zimeanza, tuko na hii teknolojia inaitwa Tap to Eat. Tap to Eat ni vile unalipa. Kwa kila mtoto gharama ya chakula ni karibu shilingi 50, lakini sisi tumetoa huo mzigo pamoja na wafadhili wetu tunalipa shilingi 45, wewe unalipa shilingi 5. Shilingi 5 tu kwa siku, na unaweza weka kwa M-Pesa ni *648#, ambapo unaweka watoto walipatiwa fomu za kuregister. Kama umesajili mtoto wako unaweza lipa siku 5, unaweza lipa wiki moja, ama unaweza lipa tu siku hiyo.
Kwa upande wake, waziri mkuu wa afya katika kaunti ya Nairobi Susan Silantoi alisema mpango huu utahakikisha upatikanaji wa chakula cha kila siku chenye lishe bora kwa watoto wote katika shule za msingi za umma na vyuo vya chekechea.
Watoto wakikula chakula during lunchtime watapewa one meal, and then moving forward tutaona venye tunaweza ongeza maziwa, venye tunaweza ongeza other interventions ili nutrition ya watoto iangaliwe.
Mbunge wa Ruaraka Tom Joseph Kajwang' alipongeza gavana wa Nairobi na alisema mpango huo utachangia katika idadi kubwa ya wanafunzi kuendelea na masomo na kutoa wito kwa serikali ya kaunti na Wizara ya Elimu kupata suluhu la kuimarisha miundombinu katika shule za umma.
Governor, seriously, we want to thank you for choosing Ruaraka and choosing Babadogo to launch this big project. And it is a project which goes to the heart of a normal and ordinary, regular person living in Nairobi. Before, we used to go to schools, there was a feeding program which was run by head teachers. But head teachers now became watapeli.
Mpango huo wa lishe unazinduliwa kwa mfumo wa awamu tatu ambapo awamu ya kwanza ilizinduliwa leo na kulenga wanafunzi 80,000. Baada ya wiki 2 watoto 1,800 wanalengwa huku awamu ya tatu ikilenga watoto 188,000. Nikiripotia Dira ya Hope TV, jina langu ni Gloria Musimbi.